Na leo tunataka tuangalie ujumbe unaosema madhara ya roho ya kukataliwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Madhara ya roho ya kukataliwa ndicho ambacho tunataka tuweze kujifunza na tutakwenda nacho kwa namna ambavyo vile Mungu atatuwezesha tuliangalie kwa upana zaidi na zaidi. Nianze kusema kwamba tangu nimeokoka mpaka hii leo, katika tafiti zangu ambazo nimezifanya, nimeona watu wengi sana wanateseka ama wanapitia kwenye wakati mgumu kutokana na hii roho ya kukataliwa. Na watu wengi ambao wanapita kwenye wakati kama huu, pengine wamekuwa wakijiuliza kwa nini wanapitia kwenye wakati huo, ama pengine kutafuta chanzo cha wao kuwa hivyo. Na wengi pengine wamebaini, lakini pia wamechukua hatua zilizo sahihi kuweza kuwafanya watoke kwenye tatizo kama hilo. Roho ya kukataliwa si nzuri. Kwa nini? Wako watu ambao wamejikuta wameamua kufanya uamuzi ambao sio mzuri. Mtu anakunywa sumu, anaamua kujiua, anakunywa vidonge, anaamua kujiua, ama pia anaamua kujinyonga. Kwa nini? Roho ya kukataliwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa ni roho ambayo imewafanya watu wengi wawe kwenye wakati ulio mgumu, lakini pia hata familia na familia, ndugu na ndugu wamejikuta pia hawasemeshani kwa sababu ya hii roho ya kukataliwa. Roho hii wako ambao pia wamezaliwa hata kabla ya kuzaliwa, pengine tu mimba ilipotungwa mama akamwambia baba wa mtoto, pengine baba aliweza kutamka kwamba hii mimba sio yangu. Manake unaanza kuona ni hali ya mtu kukataliwa tangu akiwa tumboni, kabla hata hajazaliwa, kabla hata hajaja kwenye hii dunia. Kwa unaanza kuona ni kitu ambacho si kizuri kwamba mtu anaanza kukataliwa akiwa tumboni, ama wengine anapozaliwa tu na kuwepo katika hii dunia unakuta anakataliwa kwamba huyu sio mwanangu. Na hii roho, kama mtu alikataliwa huko, usipofuatilia chimbuko, pengine ulikataliwa wakati mimba yako imetungwa ama ulipozaliwa, na ukikua bila kufuatilia historia yako, inawezekana ikawa ndio sehemu ya chanzo hicho. Na ukifuatilia watu walio wengi ambao wanakataa watoto ama wanakataa jambo lolote lile, mara nyingi hiki kitu ukifuatilia kwenye koo zao zipo, ama mfano baba yake mama yake wamewahi kupitia kwenye hizi changamoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho wengi aidha tunakipitia, tunapata mateso bila kujua pengine nini chanzo na kuchukua hatua kwenye hayo ambayo yanatokea. Leo nikawa nasoma habari moja huko Dar es Salaam imetokea katika kituo cha mabasi. Wamekutwa watoto wawili wametupwa sehemu ya kutupia uchafu, na hao watoto walikuwa ni mapacha wa kike na wa kiume, na tayari walikuwa wameshakufa. Kwa nini tunaona hawa watoto wametupwa? Ni wachanga, yani wamezaliwa. Unaanza kujiuliza kama mimba ilitungwa, mama akavumilia mpaka hii mimba imekomaa na watoto wakazaliwa. Sasa kwa nini anakuja kuwatupa? Ukifuatilia hii kesi unaweza kuiona kwa upana zaidi kwamba viko ambavyo vilimpelekea huyu aliyefanya hivyo kuwatupa sababu, kwa sababu ni wachanga, wana miezi kama miwili hivi. Kwa hiyo unaona kwamba kuna sababu iliyopelekea kwamba anajifungua mtu anaamua kutupa mtoto. Lakini jana pia nilikuwa naangalia TV, nikaona pia mama mmoja Yeye alienda madhabahuni analia kabisa. Watu walikuwa wanatoa sadaka, yeye akafika akamweka mtoto hapo. Ni mtoto ambaye ana miezi, akamweka madhabahuni. Mtumishi akashangaa kwa nini kamweka madhabahuni. Ikabidi amuulize yule mama, kwa nini umemweka mtoto madhabahuni? Anasema nimepanga kuua, yani nipanga kabisa nimuue huyu mtoto. Sasa mawazo mengine akanijia, kuliko kumuua nimwache anaishi, nije nimtoe kanisani, ndio maana nimemtoa hapo madhabahuni. Mawazo nilionayo ni kumuua. Kwa nini anasema anataka kuua? Ama huyo mtoto ameamua basi amtoe madhabahuni kuliko awe naye yeye, kwa sababu mawazo yake atamuua. Anazungumza mtoto huyo baba ni mwanaume wa nne, lakini kila mwanaume ambaye amekuwa akikutana naye anamzalisha na mwisho wa siku anamwacha, yani anakataliwa akishazalishwa. Sasa anapitia wakati mgumu, anasema kuna wakati ninalala njaa nikiwa na huyu mtoto. Sasa kuliko uhai wake upotee, nimeamua kumtoa hapa kanisani. Sasa unaanza kuona ziko changamoto nyingi ambazo sisi binadamu tunazipitia, na hizi changamoto zingine zinatokana na kukataliwa. Na ukimwangalia huyu dada kwa sura ni mzuri, yani ni mzuri kabisa, anafaa kuitwa mke wa mtu, kukaa ndani, lakini unajiuliza kwa nini awe mtu wa namna hiyo? Unaanza kuona iko roho inayofanya kazi ndani ya mtu, na ukifuatia details zake unaona pia hata wazazi wake wamepitia hicho kitu. Sasa hata sisi tunataka tujifunze, lakini pia tudili na hii roho ambayo inafanya kazi kwenye maisha ya watu. Ni pia nikaa nimepigiwa simu na mtu mmoja yuko Mwanza, ambaye mchungaji, mimi niko kwenye ndoa, mimi na mume wangu tunafanya kazi, lakini mimi napitia changamoto ya kukataliwa. Hata kwenye kazi nilionayo hii ambayo nimeajiriwa, ninaona kabisa sina maisha marefu kwenye hii kazi. Kwa nini? Ni kitu ambacho kinanitesa. Kwa hiyo wako watu wanaokumbana na hii hali ambayo inawasababisha wawe kwenye wakati mgumu sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo tunapojifunza, lengo na nia, uanze kuyachunguza maisha yako kwenye hili somo. Unaanza kujiassess, unajiangalia, unaangalia ukoo unaotoka, unaangalia wazazi wako, unaangalia maisha yako mwenyewe. Kuna vitu utaanza kuviona kwenye maisha yako. Mungu anapotufundisha kitu, manake tunapata maarifa. Yale maarifa ndio ufunguo wa wewe kufungua kutoka kwenye eneo fulani, kwenye tatizo fulani. Ndio maana ya kujifunza. Hili ni neno. Hili neno ukilielewa litatumika kukufungua kutoka kwenye hilo eneo, manake na kuweza kupata upenyo ama msaada katika eneo ambalo wewe unaliona. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo iko hivyo. Na wako watu wengine unakuta unaweza mtu ameolewa kabisa, yani kama kijana na kijana wanapatana wanafunga ndoa, lakini ile unavyoanza kuishi na mwenzako unashangaa unaanza kupata kama ni upinzani mwanamke unaanza kuupata. Unakuta kuna watu wengine wanakataliwa ukweni kwao. Yani watu wanapendana lakini unaanza kukataliwa ukweni. Unapoanza kukataliwa ukweni, vinaanza kutokea vitimbwili ambao vinaweza kusababisha hawa wanandoa wasiweze kudumu. Kwa nini? Kuna roho ya kukataliwa. Unaanza kutengenezewa visa. Visa sio visa. Hata wanaume pia unaweza mkaoana na binti kabisa, mko vizuri na mnaishi, lakini unaanza kupata changamoto kule ambako mwenzako anakotokea. Kwa nini? Roho ya kukataliwa. Watu wanaanza kukataa. Yanaanza maneno, shemeji yuko hivi, shemeji yuko hivi, shemeji yuko vile. Ni aina ya roho. Na hii ukiangalia hatima ya mwisho, hawa watu hawatakuwa salama. Mwisho wa siku watatengana tu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanakumbana navyo. Mtu yuko mashuleni, Lakini anapokuwa na ile roho anashangaa, anakuwa ni mtu ambaye ataishi maisha ya upweke. Kwa nini? Anakuwa hana company. Hana company. Hata kama inapotokea watu wanatokea kumtenga. Kwa nini? Ni ile roho. Anakuwa ni mtu ambaye wa peke yake peke yake. Ndio maana wako watu ambao wana msongo wa mawazo. Mara nyingi pia hii roho inakuwa ndani yao inafanya kazi. Roho ya kukataliwa ambayo inakuwepo. Lakini pia mtu anaweza akawa kiongozi ngazi ya serikali, kwenye ofisi, ukakuta tu kwamba ni mtu ambaye hakubariki, manake anakataliwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa yako maandiko ambayo mengi sana ambayo yatatuongoza katika somo hili, tunataka tuliangalie kiundani zaidi. Kwa maana hiyo inawezekana kabisa ndani ya wiki hii tusifike mwisho, tukaendelea nalo kwa kadri ambavyo Mungu atatupa neema wiki ijayo. Kwa nini tuangalie vitu, lakini pia tuviangalie tu vitu, tusishie kuviangalia, lakini katika kuviangalia tuwe na serious prayer, yani maana kuomba kutoka kwenye hilo tatizo ulionalo. Kama hili tatizo lipo, usipokata leo mzizi wake, usipoondoa leo chanzo chake, hii roho itakwenda kwako na itakwenda kwenye uzao wako. Mtoto wako, uzao wako utapitia kwenye changamoto hii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tutaiangalia kwa undani, lakini pia tutahakikisha tunaomba kabisa, tunaomba kabisa. Kwa hiyo wako wanawake wanaokataliwa, lakini pia wako wanaume wanaokataliwa hata kwenye mahusiano. Kwa hiyo sio tu swala la mwanamke ama mwanaume. Kwa hiyo ni changamoto ambayo watu tulio wengi hii roho wanaipitia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Na pia wako wazazi ambao unakuta wanasema kabisa, pamoja na kumsomesha huyu mtoto, pamoja na kufanya kila kitu, lakini huyu mtoto hatujali. Hiyo ni roho ya kukataliwa. Na wako watu wengine ambao nimekutana nao, aidha unakuta baba alifariki, mama alifariki, lakini akakosa labda malezi ya upande mmoja, akakosa pendo fulani, huwa inatengeneza roho fulani. Unakuta kabisa moyo wako haupo, kama ni upande wa baba haupo kabisa. Na unaweza ukawa unaishi kabisa, yani ile hali ya kusema hata kumpigia simu shangazi ama kumpigia simu baba mdogo ama baba mkubwa, haimo ile hali. Hii ni moja ya sehemu ya roho hiyo kuwemo ndani ya familia. Kwa unakuta familia hii unakuta haina umoja, hawawezi wakashirikiana, ni watu wa kutengana. Kwa nini? Iko roho ndani ambayo inawafanya wasiwe kitu kimoja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa neno la Mungu kila siku ni jipya. Huwezi ukasema niliwahi kusoma andiko hili na likawa hivi. Ndio maana Biblia ni kitabu ambacho ni neno la Mungu ambacho hakichuji miaka na miaka, neno lake ni jipya kila itopo leo. Nitasoma kitabu cha Hosea, nitaanzia hicho kitabu. Kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa unaona hapa Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Kwa tunaanza kuona kwamba Mungu anasema kitu ambacho kinatuangamiza tulio wengi ni kukosa maarifa. Kumbe tunapokuwa na maarifa, maana yake ni ufunguo unaokufanya ufungue jambo lililofungwa, jambo linalokuzuia kwenda mbele, jambo linalokuzuia kupiga hatua. Maarifa. Bwana apewe sifa sana. Maarifa ndio yanayotusaidia kutoka kwenye vifungo mbalimbali, kutoka kwenye utumwa wa jambo fulani.
Maarifa yanakusaidia. Ndio maana mtu kabla hujaokoka inawezekana usijue viko vifungo, inawezekana usijue jambo fulani, lakini mtu anapookoka na kuanza kuyafuatilia mafundisho, taratibu anaanza kuelewa. Lakini taratibu anaanza kuelewa, kumbe mimi nilikuwa nimefungwa, kumbe hili jambo liko hivi. Nini kinachomsaidia? Ni maarifa. Sasa maandiko yanaposema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, huyu ni Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Anasema kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, kwamba kwa sababu wewe umeyakataa maarifa. Sasa hebu anza kuiona hii statement inaposema, assume mimi na wewe kabla tujazaliwa walikuwepo wazazi wetu ama walikuwepo mababu. Sasa hawa mababu manake kama walikataa maarifa ya Mungu, umeelewa vizuri? Manake walikataa maarifa ya Mungu, walikataa mafundisho ya Mungu. Mungu anasema hivi, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa yangu, mafundisho yangu mimi. Sasa anasema kwa kuwa umeyakataa, basi mimi nami ninakukataa wewe. Kwa hiyo unaanza kuona kumbe unaweza ukawa unaishi chini ya jua, upo chini ya jua, lakini ukawa ni mtu uliokataliwa. Hapa Mungu anasema kwamba kwa sababu umekataa maarifa yangu, umekataa mafundisho yangu, umekataa kuyashika, umekataa kuyaishi, basi na mimi ninakukataa. Maana yake ninakuacha kama ulivyo. Unaweza ukasema hii kweli inawezekana. Angalia binadamu wa kwanza Adam na Hawa walipowekwa kwenye bustani ya Eden, Mungu akawapa utaratibu. Kilichowafanya watoke kwenye bustani ya Eden, walikataa kile ambacho Mungu aliwaambia. Kwa hiyo kikawapelekea wao kibali kikosekane, na akawa wametoka kwenye uwepo wa Mungu ambao aliuweka. Kwa hiyo kumbe kinachotutoa kwa Mungu ni kukataa maarifa yake, ni kuikataa kweli yake. Sasa unapoikataa inafikia mahali unaanza kuishi kama wewe. Manake kwenye ulimwengu wa roho Mungu anakuwa amekuachaniza. Hapa anasema kwa sababu umekataa, basi na mimi nimekukataa wewe. Nikawa najiuliza, kama baba yangu alikataliwa, kama baba yangu hakuyashika maarifa akakataliwa, kama babu yangu aliyemzaa baba yangu, kama babu yangu aliyemzaa mama yangu, bibi yangu aliyemzaa baba yangu, bibi yangu aliyemzaa mama yangu, kwa sababu huko ndio chimbuko. Sasa linaenda kutoka kwa mabibi na mabibi ambao huwezi kuhesabu. Unaanza kuona kama hawa watu walikataa, mpaka baba yangu napo anapokuja kupatikana, manake hii roho ilikuwa ndani ya kukataliwa kwanza na Mungu. Kwa hiyo hata yeye anapokuja kunizaa mimi, manake ile roho inakuwepo ndani. Unaelewa vizuri? Kwa sababu hivi vitu waga vinalisi kutoka uzao mmoja kwenda uzao mwingine. Anasema wewe umeyakataa maarifa yangu, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Sasa ngoja nikufundishe kitu kimoja. Kuhani kwenye Agano Jipya, mwenyeelewa vizuri. Kuna mahali maandiko yanasema mmefanyika kuwa makuhani, uzao mteule. Kuna hilo andiko. Sasa tunapozungumza kwa habari ya kuhani kwenye maisha yetu sisi tulipo hapa, wewe familia unaotoka, ukoo unaotoka, kwenye kila familia waga yupo kuhani wa hiyo familia ambaye Mungu anamsimika huyo mtu atakayesimama kwa ajili ya uzao wa tumbo la mama yake, atakayesimama kwa ajili ya ukoo huo. Huwa kuna kuhani ambaye Mungu anamtumia kama rango ili kuleta mabadiliko ndani ya familia, ili vifungo ambavyo unakuta vimefunga familia kupitia wewe, maana yake unasimama kama kuhani kuweza kuhakikisha unaleta ukombozi ambao haupo ndani ya familia. Kwa hiyo inawezekana hapa umekaa, Mungu anakuona wewe ni kuhani uliyechaguliwa, kwamba upo kwa ajili ya kupambana kuyapata maarifa, kumjua Mungu ili usaidie familia yako na ukoo wako. Kwa hiyo hapo ulipo inawezekana wewe ni kuhani kabisa.
Kuhani kutoka kwenye uzao wa tumbo la mama yako, kutoka upande wa baba yako, yani wewe ni kuhani. Ndio maana kuna watu wengine tukijichunguza hapa, wokovu wetu inamkini kabisa tumekuwa watu wa kwanza, na kupitia wewe imepelekea ndugu zako waokoke, imepelekea mama yako na wazazi wako wafate, manake wewe umefanyika kuhani. Na ukianza kuiangalia maisha yako una kibali. Kuna vitu ukivitamka ndivyo ambavyo wanafata kwenye familia. Yaani kuna ushauri ukiutoa ndio ambao unatekelezwa. Yaani kuna mambo yakitokea wanasema bila fulani kusikia hekima yake hapa hatuwezi tukafanya hili jambo. Kwa nini? Ni dalili mojawapo ya wewe kuwa kuhani. Bwana apewe sifa sana. Ni kiongozi, ni mchungaji kwenye eneo hilo, wewe ni kuhani. Sasa anasema kwa sababu umekataa maarifa na mimi ninakukataa, hautokuwa kuhani. Maana yake hautokuwa kiongozi. Bwana sifa sana. Hautokuwa anaiondoa ile neema, unabaki kuwa mtu wa kawaida. Na ndio maana kwenye familia zilizo nyingi, mfano mmezaliwa watatu, mmezaliwa sita, mmezaliwa 10. Kiafrika inasemekana kwamba mtu wa kwanza ndiye ambaye anakuwa ni kiongozi kwa familia. Kama ni mtoto, yule mtu wa kwanza kuzaliwa, kwamba yeye ndio anahesabika mkubwa. Lakini unaanza kuona leo kuna mabadiliko. Inawezekana Bwana apewe sifa sana, mkazaliwa mko 10, si ndio? Lakini katika 10 ukashangaa mtu wa 9 anapata kibali na anakuwa na akili ya ajabu na anakuwa na hekima kweli. Kwenye yule wa 9 ama wa 10 ndo anawaongoza hawa. Na kama kwenye familia unaweza kushangaa anachaguliwa kabisa kuwa kiongozi, kwamba huyu ni kiongozi wa familia yetu, kwa sababu kuna viongozi wa ukoo na kuna viongozi pia. Kama nyinyi mmezaliwa wa baba fulani na mama fulani, mnaweza mkapata kiongozi katikati yenu. Kwa hiyo kwenye ile kundi unaweza kushangaa mtu wa mwisho ndo anakuwa kiongozi, na wakubwa wapo kabisa waliozaliwa wa kwanza. Kwa nini? Yani wewe umefanyika kuwa kuhani, ndio kiongozi. Achana ile ya mwilini. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Sio unanielewa hapo? Angalia historia ya Daudi wakati anapakwa mafuta kwenye familia ya Yese. Daudi alikuwa ni kama mtoto wa nani? Walikuwepo watu wengine magiant wenye miili yao wakubwa. Mungu anamwambia Samueli, usiangalie kwa macho. Mimi siangalii kwa macho kama wanadamu wanavyoangalia. Kwa hiyo Mungu haangalii wewe ulizaliwa wa kwanza, haangalii hicho, haangalii ulizaliwa wangapi, ila Mungu anakuwa anajua ndani ya familia ni nani aliye kuhani wangu ambaye atafanyika kuwa lango kwa watu wengine kama kiongozi. Bwana apewe sifa sana. Haya mambo yapo. Unanielewa vizuri? Haleluya. Ndio maana hata ukija kuangalia mfano kwa habari ya wale watoto wa Isaka. Watoto wa Isaka walikuwa nani na nani? Jamani, watoto wa Isaka walikuwa nani na nani? Watoto wa Isaka walikuwa nani na nani? Haleluya. Tunasoma Biblia jamani. Walikuwa nani na nani? Watoto wa Isaka walikuwa ni nani? Si Yakobo, si ndio? Na Esau, si ndio? Nani alikuwa mkubwa? Alikuwa mkubwa Esau. Lakini nani ambaye Mungu aliweza kumchagua na akawa amepata baraka ambazo alistahili apate mzaliwa wa kwanza? Sasa alizipata Yakobo. Kwa unaanza kuona kwamba Mungu aangalii kama sisi tunavyoangalia. Kwa kuna wakati anachagua mtu. Kwa ndio maana anasema kwamba mimi ninakufanya usiwe kuhani. Maanake anakuondoa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Kwa anasema hivi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Sasa unaanza kuona hii roho ya kukataliwa.
Mungu anaendelea kusema, kwa sababu umeisahau sheria yangu, mafundisho yangu, maarifa yangu ninayotoa, anasema sitoishia tu kukukataa wewe, bali mpaka na uzao wako. Anasema hapa mwisho, mpaka na uzao wako mimi Mungu nitawasahau watoto wako. Anza kuniona hiyo kitu. Nitawasahau watoto wako. Sasa kuna kitu unaanza kujifunza hapa kama tuko pamoja. Kama Mungu anasema mimi ninakukataa wewe, let's say alimwambia baba yangu, mimi ninakukataa usiwe kuhani, usiwe kiongozi kwangu, ninakukataa. Na aliyekataliwa siku zote hawezi akapata mafanikio. Atakuwa ni mtu ambaye anapata neema ndogo ndogo za kumfanya aishi, ale, mambo mengine yaende, lakini hawezi akafanya mambo makubwa. Mungu aishii hapo, anasema pamoja na kukukataa wewe, lakini uzao wako sitokuzuia usizae. Mimi naruhusu uzae kabisa. Yaani naruhusu kabisa uzae. Ninaruhusu uoe. Ninaruhusu ufunge ndoa. Ninaruhusu kabisa uwe na mke. Uzae na watoto wa kutosha. Lakini anasema watoto wako nitawasahau. Bwana pesa sana. Watoto wako nitawasahau. Sasa unaanza kujiuliza kwenye haya maisha ambayo tuko nayo, vile ambavyo unaishi, je, unaishi kama mtu uliyesahaulika? Je, unaishi kama mtu ambaye baba yako alikataliwa na wewe Mungu akasema nitasahau uzao wako? Unaanza kujiassess, unaanza kuona madhara ya roho ya kukataliwa. Manake hii inahitajika neema ya Mungu mwenyewe. Aliyefunga ni yeye na anayeweza kufungua ni yeye. Bwana pesa sana. Ndio maana unaweza kuona mtu anahangaika sana, anajuhudi, kwa sababu anaposema watoto wako nitawasahau, hajasema kwamba nitawaondolea ile juhudi ya kufanya kazi. Manake watafanya vitu hawapati matokeo. Hivi unaelewa mtu aliyesahaulika? Aliyesahaulika manake yako mambo hatoyapata. Hujawahi kufika nyumbani, umetoka mfano shuleni, wewe kukutana na hicho kisa. Umetoka shuleni una njaa kweli, alafu unaomba chakula, unasema aya, tulikusahau. Tulikusahau. Manake wamepiga msosi wote. Na hiyo ni 11 moja hapo, una njaa ya kutosha. Unaambiwa vumilia mwanangu mpaka jioni, labda saa 2 ndio ule. Nilisahaulika. Manake mimi nasahaulika, sio mtoto wa hapa. Unaambiwa umesahaulika. Sasa madhara ya kusahaulika chini ya jua na Mungu ambaye anaumba, manake ukweli unaweza ukastruggle sana kwenye haya maisha, lakini usiye na matokeo. Ni mtu uliyesahaulika. Aliyesahaulika hawezi akapigiwa simu hata aambiwe kwamba bwana huku kuna dili. Utaona kuna watu wanashirikishana mambo makubwa makubwa, lakini wewe wanakuacha. Kama ni fedha wanatengeneza, alafu unashangaa, hawa jamaa si ni watu wangu wa karibu, mbona hawanikumbuki? Anakumbukwa mtu mwingine kabisa, anapewa dili la fedha, anapewa mipango ya kazi. Kwa nini? Wewe umesahaulika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaposoma ama Mungu anapotufundisha kwenye andiko kama hili, ndio maana anasemaga ni lazima uingie kwenye serious prayer. Kama mimi hili andiko aga nalisomaga sana, lakini leo Mungu amenipa ufunuo mwingine kwamba kumbe inawezekana babu wa mababu walikataliwa.